Asi alivyosema baba paroko kwamba mimi ni padri wa jimbo la Morogoro, nafanya utume Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, sekretarieti, na utume wangu kwa sasa ni mkuu wa idara ya katekesi taifa. Kuhusu idara ya katekesi, kama mnavyojua, katekesi inasimamia zaidi juu ya mafundisho ya dini, imani na maadili. Ndio kifupi cha dhehebu letu linapoongea juu ya dini Katoliki, manake imani Katoliki na maadili Katoliki. Kwa hiyo katekesi au idara yetu ya katekesi inahusika juu ya ufundishaji wa imani na maadili kwa ngazi zote, kuanzia watoto, vijana, watu wazima kama ninyi hadi wazee, na kuhakikisha kwamba mtu huyu anaishi hiyo imani mpaka pale Mungu atakapomuita. Hiyo ndio katekesi. Na kila mmoja, kila mbatizwa kwa kweli ni mdau wa katekesi, ama kwa kuifundisha ama kwa kuishi. Leo hii basi idara yetu ya katekesi ina furaha kukutana na ninyi wanandoa, baadhi ya wanandoa wa parokia hii ya Mdaula ambao mmekutana kufanya semina, kujikumbusha majukumu yenu ya kindoa, kujikumbusha majukumu yenu ya wazazi kama wazazi, kujikumbusha majukumu yenu kama walezi, lakini zaidi sana kujikumbusha majukumu yenu kama Wakristo wa Katoliki. Na hapa kutwa nzima ya leo mtaongea au wanaotoa semina naamini wataongea kuhusu mahusiano yenu kati ya ninyi wanandoa wa Katoliki, mahusiano yenu na watoto wenu, mahusiano yenu na majirani zenu, lakini zaidi sana kwa karibu sana mahusiano yenu na imani yenu na Kanisa Katoliki. Mimi nisisitize tu jambo moja kwamba wakati fulani walituambia wazee mapadri waliokuwa wanafungisha ndoa, tulikuwa tunawasikia sikia, walikuwa wanawaambia watu wanaofunga ndoa kwamba ndoa ndoana, yani ndoa ndoana, yani ukishaingia kwenye ndoa maana yake ndio ndoana imekushika hapo, ukuitoa hapo lazima koromeo likatike. Lakini siku hizi ndoa sio ndoana tena, yani ndoana hizi za siku hizi zimekuwa butu, hazikamati samaki mpaka akakamatika, wamekuwa jeuri samaki. Maana yake nini? Kwamba tumeshuhudia zamani wazee wetu wakiwa wadogo kabisa, wengi wamefunga ndoa zamani, yani umri wa wazazi wetu wote hapa karibu wamefunga ndoa akiwa na miaka 18, wengine wamefunga ndoa chini ya miaka 18, lakini tumewaona wazee hao wakidumu katika ndoa mpaka wameondoka. Na juzi mzee mmoja amefariki akiwa na umri wa miaka 90 na lakini miaka 70 ya ndoa. Miaka 70 ya ndoa. Yaani hapa nani ana miaka 70 ya kuzaliwa? Ya kuzaliwa eh? 70 na ngapi? Sasa uangalie umri wako wewe ndio umri wa ndoa mzee yule yani. Hongera sana kwa kuzitimiza miaka 70. Umeona kwamba umri wa yule baba miaka 70 unavyomuona yule ndio ile ndoa ilivyozeeka kama umri ule, lakini wameitunza na mama bado yupo miaka 70 wamesherekea mwezi wa 8 wa 7 baada ya huyo mzee amefariki wiki moja iliyopita. Maana yake nini? Kwamba kadiri dunia inavyoenda, kadiri dunia inavyoendelea kukua, moja kati ya taasisi zinazoathirika sana na maendeleo ya kisayansi na teknolojia ni taasisi ya ndoa. Kama hamjui. Yaani moja kati ya taasisi zinazoathirika sana na maendeleo ya sayansi na teknolojia ni taasisi ya ndoa. Kwa nini inaathirika? Inaathirika kwa sababu ya watu kudhani kwamba ndoa ni mkataba wa muda. Kuna ndoa za mkataba siku hizi bwana. Nataka kufunga ndoa na mimi miaka 2 tu, lakini Fika miaka miwili mimi naenda kutafuta mume mwingine, au ikifika miaka miwili mimi naenda kutafuta mke mwingine. Kwa hiyo watu wanafunga ndoa kama vile mkataba. Na mkataba maana yake nini? Mtu anaingia na mtu anatoka muda wote anavyotaka. Kwa hiyo ndoa nazo za Kikatoliki zimeingiliwa na mtindo huo wa maisha, kufikiri kwamba huu ni mkataba wa muda, ninaoa nikiona vipi achana naye, kwani ndoa nini? Wamesahau kitu kimoja, kwamba teolojia ya sakramenti za kanisa Katoliki zile saba zinaendana na muda, lakini hazivunjwi na muda. Yaani zinaendana na muda lakini hazibadiliki na muda. Kwamba leo hii kanisa Katoliki lina sakramenti saba na mojawapo ni ndoa. Tuseme hii ndoa sio sakramenti tena. Sasa tumeshuhudia vijana ambao wanafunga ndoa, badala ya kufikiria ndoa kwamba sakramenti, wanaichukulia ndoa kama jambo la kawaida kabisa la kijamii, kama vile unavyofanya graduation ya kumaliza chuo kikuu, kama vile unavyoenda kwenye sijui kigodoro, yani leo kipo kesho hakipo, kama vile unaenda kwenye shughuli fulani ya kijamii kwamba kuna ukimaliza na umemaliza. Na matokeo yake sasa tunaona ndoa ambazo hazidumu, tunaona ndoa ambazo hazina heshima kati yao, tunaona ndoa ambazo zinavutika na mali na uwezo wa mtu, tunaona ndoa ambazo yani msukumo wa kuoana ni msukumo wa kiumaarufu, lakini sio msukumo wa kiutakatifu. Yaani watu wanafunga ndoa kwa ajili ya umaarufu fulani, wanaacha kuona ndoa kama njia ya kuelekea utakatifu. Na matokeo yake ndoa zimekuwa mzigo kijamii, ndoa zimekuwa gharama kubwa sana kijamii. Ndoa imeonekana kama ni moja kati ya fashion za zamani sana kijamii. Ndoa umekuwa mzigo. Siku hizi msichana akiolewa anaongea kama vile kaingia kwenye utumwa. Sema, unaolewa ukakae tu hivi hivi na mmoja? Haya bwana, wewe endelea, wenzako si bado tunakula maisha. Unaona kwamba ndoa kama vile kautumwa fulani hivi, ndoa kama vile kamzigo fulani. Tumesahau kwamba ndoa ni sakramenti, na kama sakramenti nyinginezo, ndoa ni chemchemi ya kupata utakatifu. Ili ukikuingia kichwani utaona kwamba ndoa ni ya thamani kubwa sana kuliko tunavyofikiria sisi. Kwa hiyo ndugu zangu, na hasa ninyi vijana, hata wazee pia, maisha ya ndoa siku hizi yanakinai hata wazee. Tambueni hilo kwanza. Ndoa ya Kikatoliki sio mkataba wa muda, ni mkataba wa kudumu. Tena kwenye sala ile na maagano yale tunasema, na Yesu alisema, aliyoyaunganisha Mungu mwanadamu siku hizi amalizivi. Wanasema mwanadamu asiyatenganishe kama kuna sababu maalum. Ipi? Kwa hiyo hilo tangu mwanzo mfahamu kwamba mnapopata semina hizi za ndoa, lengo lake ni hilo, kuwakumbusha kwamba ndoa ni moja kati ya sakramenti zile zilizowekwa na kanisa, na sakramenti zote zinatuelekeza kwenye utakatifu, na ndoa ikupatie utakatifu. Basi hakuna kingine. Ukigundua tu kwamba umefunga ndoa ili kuwa mtakatifu, utaitunza. Ukikumbua kwamba umefunga ndoa ili ikupatie utakatifu, utailinda. Ukitumbua kwamba umefunga ndoa ili ikupatie utakatifu, utaitetea na utaipenda. Niwaambie kitu kimoja pia, ni swala la hiari kufunga ndoa kabisa, na ufunge na nani, lakini ukishaingia kuishi sio hiari. Sijui unaelewa? Unaelewa nyewe wakubwa huko? Yaani kufunga ndoa ni hiari. Naweza nikafunga ndoa, naweza nisifunge ndoa. Na kufunga ndoa na yule pia ni hiari, au na yule ni hiari.
Lakini ukishamchagua ukafunga ndoa, kuishi ndoa sio hiari tena. Ni kama mimi na baba hapa tungeweza kusema upadri mimi sitaki wakati ule, lakini tukiwa seminari. Sasa nimeshaingia upadri afu nasema hiari, kwamba kuadhimisha misa kwa waamini ni hiari. Ndio ulicho kachagua. Kwamba mimi bwana kwenda jumuiya ndogo ndogo ni hiari, ndicho ulichochagua. Kwamba mimi kwenda kuwahudumia wagonjwa ni hiari, ndicho ulichochagua. Kwamba mimi hapa nikiadhimisha misa kuhubiri ni hiari, ndicho ulichochagua. Ukishachagua tu sio hiari tena. Sasa tuwaulize ninyi, huyu unayeishi naye unafikiri ni hiari kuishi naye? Sio hiari tena yani. Sio hiari tena. Yaani huyu naye huyo ambaye tukwambia kakae naye umwangalie vizuri. Sio hiari tena kuishi na huyo. Na wala sio hiari tena kumpenda huyo. Na wala sio hiari tena kumheshimu huyo. Na wala sio hiari tena kumhudumia huyo. Na wala sio hiari tena kumtunza huyo. Ni lazima. Huna hiari tena kwamba huyu naweza nikampatia unyumba na nisimpatie, anifanye chochote. Sio hiari tena hapo. Kwa mfano sasa kumpa mwenzako hiari, yani tendo la ndoa. Huyu hiari tena hiyo? Sio hiari, yani ndio mkataba wenyewe huyo. Kuna watu wanaingia kwenye ndoa sasa, huyu namudu, huyu akitaka nampa, akitaka simpi yani. Hapo sio hiari. Yani ndio sehemu ya mkataba huo. Si mnaelewa? Yaani hiyo ni sehemu ya mkataba. Sasa kuna wengine wanawafanya wenzao ni haki yao wanaikosa, wanaenda kutafuta haki sehemu nyingine. Kule anaenda kuiba, lakini hapa kishanunua. Hapa ni haki yake. Kumhudumia mwenzako akiwa mgonjwa, unafikiri ni hiari tena? Sio hiari kwamba mama anaumwa na wewe ndiye umesema huyu ni wangu wakati wa raha na nini na nini, magonjwa hadi kifo. Anasema wewe bwana, umezidi kuumwa umwa nawe. Kaomba kuumwa. Sio hiari tena. Kumheshimu mwenzio. Kwa mfano, umetoka huko, akina baba na akina mama pia, matusi tangu asubuhi mpaka mnalala. Kumheshimu tena sio hiari, ni lazima, kwa sababu hiari ingebaki kabla hujamchagua, lakini umeshamchagua, hiyo sio hiari. Yani unalazimika kumpenda huyu, kumheshimu, kumhudumia na kwa kila kitu. Ni haki yake kutoka kwako, kama wewe ilivyo haki yako kutoka kwake. Hili watu wengi hawaelewi. Sasa wanafikiri ukishapata mchumba ukaoa bado unaweza kuishi kihiari. Hamna, sio hiari, ni lazima. Hayo ni mahitaji, hayo ni mahitaji ya ndoa. Kwa mfano sasa, mmeingia kwenye ndoa, mmepata watoto, mna haki pia na ni wajibu wenu kuangalia watoto wao wanakuwaje kielimu, kiimani, kimaadili. Hiyo tena sio hiari kulea mtoto,